إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب ويقين دون ريب وعلم دون جهل وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين، وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن مع المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله قيلا، ومن أحسن من الله حديثا. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به، فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي وخسر المذنب الشقي وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Islam, leo napendelea kugusia katika khutba yangu hii wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wasia huu utaweza kutunasua na kututoa katika majanga na matatizo ambayo kwamba tunaishi nayo sahihi, jambo ambalo kwamba tumekosa kulidhibiti na kufanyia kazi wasia huu, ndo maana imepelekea wanaopendana wakagombana, imepelekea mzazi na mtoto wake wakakosana, imepelekea marafiki wakatengana, imepelekea mtu na mke wake wakaachana. Na ni jambo ambalo kwamba linadhihirisha ukweli wa uhalisia wa mtu, jambo linalodhihirisha tabia ya mtu. Siku zote ikiwa kumetulia na hali ni nzuri, kila mmoja anakuwa mzuri, lakini ukweli unadhihirika pale hali imechange na imebadilika. Bila kupoteza wakati, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikujiwa na mmoja katika masahaba anaitwa Jariya ibn Qudama al-Maqdisi. Amekuja akamwambia, ya Rasulullah ausini, ewe Mtume wa Allah nipatie wasia. Na hii ni miongoni mwa hadithi inayojulisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwana saikolojia hodari kabisa, kwa sababu ilikuwa pindi mtu anapomkujia anamsoma yule mtu alivyo, na anajua huyu yuko na maradhi gani na anafaa apewe dawa ipi. Ndo maana huku mtu mwingine anamwambia ausini, Mtume anamwambia qul amantu billahi thumma istaqim, na mwingine anamwambia ausini, Mtume anamwambia la taghdab. Hii ni ishara tosha kuonesha ilikuwa akipeana dawa kulingana na kutofautiana maradhi ya wale ambao kwamba anawaongoza. Sasa huyu sahaba anamwambia Mtume nipatie wasia, akijua Mtume yuko na ilmu nyingi na ameteremshiwa wahi kutoka mbinguni, Basi atapatiwa wasia wa nusu saa ama jisaa zima. Lakini Mtume alimwambia maneno ambayo kwamba haichukui hata dakika moja, akamwambia la taghdab. Jariya ibn Qudama al-Maqdisi akaenda zake, kisha akafikiria, mimi nilitarajia nitaambiwa maneno mengi, kumbe nimeambiwa only two words, maneno mawili haya yanitoshi, wacha nirudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aniongezee. Akirudi tena Mtume anarudia vile vile la taghdab. Mara tatu akarudi tena Mtume akamwambia vile vile la taghdab. Asema fafakkartu fima qalahu ar-rasulu ma qala fa idha al-ghadabu yahmilu ash-sharra kullah. Nikafikiria yale maneno ambayo kwamba ameniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo ndipo nikagundua shari zote zinazopatikana hapa ulimwenguni chanzo chake ni hasira. Kila shari inayofanyika na ufisadi na dhulma na uovu na ukatili na ujambazi, chanzo chake inaletwa na hasira. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taghdab. Bimaana wengi wanatafsiri la taghdab, wanakuambia do not be angry, yani usikasirike. Haiwezekani. Allah tabaraka wa taala huwa alladhi adhaka wa abka wa amata wa ahya, yeye ndio ametuweka katika nature sisi, tukichekeshwa tunacheka, tukikasirishwa tunahuzunika, tunakasirika, tunafurahika, tunakuwa na uhai, tunakufa. Hii ndio nature ametuumbia. Sasa ukimwambia mtu usikasirike ni makosa. Idha stughdibta wa lam taghdab fa anta himar, wa idha sturdita wa lam tardha fa anta shaytan. Ikiwa utakasirishwa na usikasirike kabisa, wewe ni sawa sawa na donkey. Lakini ikiwa utafanywa mazuri na usifurahike, wewe ni sawa sawa na shetani. Kwa hiyo ni nature, lazima sisi tukasirike. Ni nini maana la taghdab? Maulama wana tafsiri maana la taghdab kwa maana tofauti. Ibn Rajab al-Hanbali anasema la taghdab ay ijtanib asbab al-ghadab. Maana la taghdab, jiweke mbali na sababu zitakazokupelekea ukasirike. Na Imam al-Khatabi rahimahullah anasema la taghdab la ta'mal bimuqtada al-ghadab, maana yake usifanyie kazi hasira zako. Na wengi wameharibu mambo mengi waliyofanya kwa muda mrefu kwa sababu ya hasira fupi. Na Abdullah ibn Mubarak rahimahullah ta'ala alipoambiwa ijma lana husna alkhuluqi fi kalima au fi jumla, tukusanyie tabia mzuri katika sentensi, alisema tarkul ghadab, ni mtu kuacha kuhudumia hasira zake. Ni lazima wewe ujiulize, je, wewe unakontroliwa na hasira zako ama wewe ndo una control hasira zako? Sababu hasira zinaleta ufisadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum walghadab fa innahu jamratun tatawaqqadu fi fuadi ibn adama alam tara ila ahadikum idha ghadiba kayfa tahmarru aynahu wa tantafikhu awdajuhu. Asema ole wenu, jiziwieni sana kuzihudumia hasira zenu, jiekeni mbali na sababu zitakazowapelekea nyinyi mukasirike, kwa sababu ukiwa ni mwenye kukasirika ovyo ovyo, kwanza wajidhuru wewe mwenyewe afya yako. Mtume asema hasira ni sawasawa na kaa la moto linalowaka katika moyo wa mtu. Na wallahi madaktari kama wako hapo watathibitisha kwamba Mtume ni daktari wa madaktari. Yoyote anayekasirika ovyo ovyo lazima awe na maradhi ya moyo. Yoyote anayekasirika ovyo ovyo lazima awe na pressure. Yoyote anayekasirika ovyo ovyo lazima awe na alsa. Ukiwa wewe ni mwenye kukasirika ovyo ovyo, magonjwa haya lazima uyapate. Kwa sababu pale mtu anapokasirika, moyo unatembeza damu katika mwili kwa spidi ambayo kwamba si ya kawaida. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwamrisha mtu akikasirika atawadhe, anamwamrisha mtu akikasirika kama amesimama aketi, na kama ameketi alale, ili huu moyo urudi upampu damu katika mwili kwa kiwango cha kawaida kinachotakikana. Kwa hiyo Mtume anasema hasira ni kaa la moto linalowaka katika moyo wa mtu. Alafu mbele anasema hivi, nyinyi hamuoni mtu akikasirika ni namna gani macho yake yanakuwa mekundu na mishipa yake inazidi kufura kwa hasira alizokuwa nazo nyingi? Na ni kweli, Ni vipi macho ya mtu anayekasirika atakuwa meupe? Lazima yawe mekundu. Lazima mtu huyo atishe, aonekane kana kwamba vuta bangi walewa, kwa sababu asli ya hasira inaletwa na shetani, na shetani hapendezi. Innal ghadaba min ash-shaytan wa inna ash-shaytana min an-nari wa la yutfi'u an-nara illa al-ma'u. Hakika hasira zinaletwa na shetani, na shetani ameumbwa na moto. Ndo maana anayekasirika macho yake yanabadilika kuwa mekundu, kwa sababu kala ya moto ni nyekundu, na moto hauzimwi isipokuwa na maji. Ndo maana Mtume anasema anayekasirika atawadhe ili atulize hasira zake. Waislamu, Luqman al-Hakim rahimahullah anamwambia mtoto wake, ya bunayya idha aradta an tuakhi akhan faaghdibhu fa idha ansafaka wa illa fabta'id anhu. Ewe mtoto wangu, ukitaka kuwa na urafiki na mtu mkasirishe. Mtu akikasirika ndo utajua ni mwadilifu ama ni dhalimu. Leo ni mabosi wangapi wamewadhulumu wafanyikazi wao, wamewafanyia kazi vizuri siku nyingi, lakini baada ya kukasirishwa tu na mfanyikazi yule wamechukua hatua kubwa kushinda kosa walilolifanya. Leo ni viongozi wangapi wamedhulumu raia wao kwa sababu tu ya hasira walioipata kwa jambo dogo. Kwa hiyo ukitaka kujua uhalisia na uhakika wa tabia ya mtu, basi inagundulika baada ya kukasirika. Pale akikasirika ndo utajua ukweli wake. Ni sawasawa na maji yaliyoketi mahali, utasema maji haya ni masafi, lakini ukitaka kugundua kama kweli ni masafi ama si masafi, chokora, tingisha, alafu utabainikiwa haya maji ni masafi ama ni machafu. Lakini akiwa ametulia, uchafu wote utakuwa umeteremka chini, utaona ni masafi. Ndio hivyo hivyo, mtu ikiwa waelewana naye, utaongea naye vizuri, ataamiliana naye vizuri, atakufanyia vitu vyote vizuri, lakini ngojea akasirika, utasema si yule ninaomjua mimi. Kwa sababu hasira zinabainisha uhalisia wa mtu. Na ukitaka kuwa na tabia nzuri, kitu cha kwanza cha msingi ni mtu aweze kudhibiti hasira zake. Ndio ukaona Allah alipowasifu watu wa peponi hakuwasifu na tabia mzuri tu, aliwasifu na msingi wa tabia mzuri, nayo ni pale asema wa idha Allah tabaraka wa taala alipotaja pepo akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lilmuttaqin. Pepo hii imeandaliwa kina nani? Akasema alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal-kadhimina al-ghaidha, ni wale wanaotoa kwa wepesi na uzito, lakini pia wanazidhibiti hasira zao. Ukidhibiti hasira zako unakuwa na tabia nzuri. Anasema mmoja katika wenye hekima na maulama, anasema awthiq ghadabaka bilhilmi fa innahu kalbun in aflata atlafa. Anasema dhibiti hasira zako kwa upole, kwa sababu hasira ni sawasawa na umbwa, ni sawasawa na dog, akikuponyoka atakuharibia kila kitu. Tuzidhibiti hasira zetu ili tusije tukaharibu mambo mengi ambayo kwamba tuko nayo ni mazuri tukayapoteza hivi hivi. Subhana malikil quddus. Sasa huu ndo wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taghdab. Maulama asema keti mbali na sababu zinazokupelekea wewe uweze kukasirika. Je, ni sababu zipi zinachangia sisi tukasirike? Wanataja maulama wasema al-ujbu, mtu kuwa na majivuno na kujiona yeye ni bora kushinda wengine, yeye ana tofauti na wengine. Subhana malikil quddus. Hii inampelekea mtu anakuwa na ujeuri, anataka akisema yeye ndo asikike, asipingwe, akiamrisha atiiwe, akiongea kila mmoja makinike kumsikiliza. Ukiacha kumsikiliza wewe una kesi. Al-ujbu. Na hii ujbu inaletwa mtu kwa kujisikia na kabila yake, kujisikia na mali yake, kujisikia na nasab, kujisikia na elimu aliyopewa. Kibri, ujbu inachangia kwa mtu kukasirika ovyo ovyo. Pale wewe unakuwa na kibri na ujeuri kwa sababu uko kabila fulani.
Subhana malikil quddus. Ni nani ambao kwamba amechagua kabila yake? Hauwezi kuchagua kabila lako kwa kuwa huwezi chagua wazazi wako. Kwa hiyo tusijifakhiri na kitu ambao kwamba sisi hatujakichagua wenyewe. Allah ndo ametuchagulia, na hakuna fakhri mbele ya Allah kupitia ukabila, bal fakhri iliyoko mbele ya Allah ni kupitia takwa. Mtume aliposema inna, Allah aliposema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu. Na ukimwona mtu akasirika ovyo ovyo, mwambie wacha kiburi, mwisho wako ni kaburi. Wacha kiburi, mwisho wako ni kaburi. Na ni kitu gani kinamfanya mtu awe na ujeuri, awe anajisikia, wakati yeye na yote atakavyokuwa, awe smart atakavyokuwa, tumboni anabeba sewage, anazunguka nao kila mahali, na mwisho yeye na mimi na sote tutaingizwa katika makaburi tukiwa mzoga, tunatoa makamasi kama wengine. Na yote hii ni vitu ambavyo kwamba vinaonesha uduni wetu, vinaonesha udhaifu wetu. Na siku zote kitu kibaya ndo kinapenda kujipandisha juu. Kitu kibaya kinapenda kujipandisha juu. Hata ukichukua mayai yale yaliyoharibika na yaliyokuwa mazima, kisha utie ndani ya maji, yaliyoharibika yatapanda juu. Ukichukua mahindi mabovu na mazuri utie katika maji, yaliyoharibika yatapanda juu. Bahari, mtu akiwa na uhai yuenda chini, lakini akifa yuenda wapi? Yupanda juu, si ndio? Kwa hiyo pale unapojiona kila wakati unataka kujiweka juu, uko na ujeuri, fahamu wewe asili yako ni mtu muovu, si mzuri. Ukajifakhiri na mali yako. Ndio maana mshairi anasema idha mtalaat kaffu llaimi min alghina tamayala i'jaban faqala ana ana lakin karimu lasli kalghusni kullama tahammala athmaran tawadhaa wanhana. Asema mtu muovu akiwa tajiri, amepata pesa na kiganja chake kimejaa hela, tamayala i'jaban faqala ana ana, anatembea na maringo, asema mimi ndo mimi, nani ni kama mimi, mimi ndo mwenye kusema. Lakin karimu lasli kalghusni kullama, lakini yule ambao kwamba asli yake ni mtu mzuri, ni kana kwamba tawi la mti, stem ya tree, kila ile stem ikibeba thimar, ikibeba matunda, inapanda juu ama inashuka chini? Kile kibeba matunda inashuka chini. Ikiwa hii Mungu akiiruzukia matunda mengi inaonyesha unyenyekevu. Kwa nini binadamu uliopewa na akili, Allah akikuruzukia mali nyingi, badala unyenyekee unazidisha ujeuri? Tawadha takun kannajmi, tawadha takun kannajmi laha linadhirin ala safahati almai wa huwa rafi'u, wala takun kaddukhani yarfa'u nafsahu ala tabaqati aljawi wa huwa wadhi'u. Kuwa ni mnyenyekevu, utakuwa ni kama nyota iko juu ya mbingu, lakini inanyenyekea kwa kuwa inaonekana juu ya maji. Usiwe kama moshi ambao kwamba inafanya kiherehere kujiinusha juu wakati inadharaulika mbele ya watu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala tamshi fawqa al-ardi illa tawadu'an fakam tahtaha qaumun hum minka arfa'u fa in kunta fi 'izzin wa khairin wa man'atin fakam mata min qaumin hum minka amna'u. Na usitembee juu ya ardhi hii isipokuwa kwa unyenyekevu. Ni wangapi ambao kwamba wako chini ya ardhi hii na walikuwa wana daraja kubwa kushinda wewe? Ikiwa wewe uko na izza na uko na khairi na uko na mabodyguard, basi jua wale ambao kwamba washakufa kabla yako walikuwa na hivyo vyote na walikuwa wamekuzidi wewe, lakini saa hii wako chini ya ardhi. Kwa hiyo ndugu zangu, ili uweze kujiziwia usikasirike ovyo, usiwe na ujbu ya kuweza kujisikia na mali ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amekupatia, usiwe na ujbu ya kuweza kujisikia na kabila ambalo kwamba Allah tabaraka wa taala amekuruzukia. Ujue mbele ya Allah mkarimu Ni yule anayemcha Allah. Fathu barakati samai wal ardi biimanin wa taqwa, wala fadla li ahadin ala ahadin illa bitaqwa. La taqul nahnu qaumu Taha kafana fakhran falan nulaqi busa, laysa takfi qaumiyatun duna taqwa, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Usiseme jua kuwa baraka za mbinguni na ardhini zinapatikana kwa imani na takwa, na usione kwamba wewe una fadhila kwa wengine zaidi isipokuwa kwa uchaji Mungu takwa. Usiseme sisi ni familia ya Mtume, sisi ni masharifu, imetosheleza hiyo kuwa ni fakhri na hatutapata matatizo. Haisaidii kaumia wala kabalia wala asabia ikiwa mtu hana takwa. Hakika Karun alikuwa ni katika qaum na familia ya Musa ambao kwamba ni kalimullah, lakini yeye Allah asema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tulimtupa na tukamwangusha na kumdidimiza katika ardhi. Ndio mmoja katika watu weusi aliodharauliwa na watu wengine alisema maneno mazuri, wama massani riqun wa in kuntu aswada wama kana jaddi qattu lishamsi yasjudu. Na mimi sijawahi kuwa slave hata kama mimi ni mweusi, lakini pia wazazi wangu, babu zangu hawajawahi kuwa watumwa hata kama sisi ni weusi. Ndugu zangu, huku kudhibiti hasira zako kutakupelekea wewe utengezekewe na mambo mingi, na wanapenda kumaliza na kisa hichi. Tusikilizeni kwa makini. Kuna mwalimu mmoja alikuja siku moja darasani na ikawa amebeba shilingi 1000, 1000 yofundisha wanafunzi. Akatoa ile 1000 na akauliza wale wanafunzi, ni nani wataka hii pesa? Wanafunzi wote watataka, obvious. Kila mmoja asema mimi, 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 mimi. Kisha akaikunja kunja ile pesa, akaivuruga vuruga, yani hakuiweka vizuri, akaivuruga vuruga, akaitupa chini. Akauliza, enyi wanafunzi, ni nani wataka hii pesa? Wanafunzi wote wakasema sisi, mimi, mimi, mimi. Akaichukua tena akaikunja kunja, akaitupa chini, akaikanyaga na viatu, akasugua na viatu chini. Kisha akauliza tena wanafunzi, ni nani wataka hii pesa? Wanafunzi wote wakasema mimi, mimi, mimi. Mwalimu akawaambia, basi naomba muishi katika maisha haya kama hii pesa, pamoja na mateso iliyopatikana kwa hii pesa, pamoja na matatizo, pamoja na udhalilifu, pamoja na kukanyagwa, lakini thamani yake iko pale pale, haibadiliki. 1000 haitabadilika kwa 500 wala shilingi 50, ni vile vile 1000. Na wewe kadri wapata matatizo, wewe kadri wakasirishwa, wewe kadri waudhiwa, bakia kwa maadili yako yale yale mazuri. Usibadilike kwa sababu umeudhiwa ukamtukana babako, kwa sababu umeudhiwa ukamtukana mtoto wako, kwa sababu umeudhiwa ukachukua hatua isiyopendeza. Na visa viko vingi vya kueleza. Mzazi akasirika, mpiga mtoto wake mpaka ashtukizia amemvunja mguu, amemvunja mkono. Na wengine mama, mtu aweza kasirika akampiga mtoto wake kofi, mara mtoto ndo ameanguka chini, ima amekufa ama amezimia. Baadaye watu wanalia majuto, na majuto wakati huo haisaidii. Kwa hiyo Islam, tuwe ni wenye kudhibiti hasira zetu na tuwe ni wenye kuchukua hatua baada ya sisi kutulia. Siku zote ukihukumu ukiwa na hasira utajutia, na ukitoa ahadi ikiwa umefurahia utashindwa kuitimiza. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa al arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.